Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi channel ambayo inakupa updates kibao. So this time around nimekusogezea taarifa kuhusu usaili wa kada za walimu ambazo mwaka 2024 zimekuwa zimeombwa na mnamo mwishoni mwaka huu ziliweza kutangazwa usaili, lakini usaili wake ukawa umekuwa postponed. So katika tangazo hili lililotolewa tarehe 31 wameonyesha kwamba usaili upo kama kawaida na usaili huu utafanyika kuanzia tarehe 14 Januari mpaka tarehe 24 Februari, yani tarehe 14 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Na ratiba nzima ya usaili itaweza kutolewa rasmi na tovuti hii ya ajira.go.tz au kupitia mitandao yao ya kijamii kama vile Instagram. Na jambo la msingi katika tangazo hili ambalo limesisitizwa ni kwamba wale wote ambao wana usaili utafanyika katika mikoa husika, yani usaili wa kuandika na usaili wa ana kwa ana utafanyika ndani ya mikoa wanaoishi wasailiwa, na watapangiwa vituo vya kazi kulingana na ufaulu wao popote nchini. So ni tofauti na mwanzo ambapo mtu alikuwa anaomba na anaenda kufanyia interview katika mkoa husika. Kwa hiyo hapa mtu ataomba kulingana na ile anwani ya mkoa wake ambao anaishi. Na jambo lingine la msingi kabisa katika tangazo hili wanasema ni kwamba listi ya majina itatolewa tarehe 6. Hivyo basi waombaji wa kada za walimu na wale walioomba kwa ajili ya kada za amali na biashara wanatakiwa kuisha taarifa zao, yani physical address, ili waweze kupangiwa kabla ya tarehe 6 mwezi huu wa kwanza. Hivyo basi unatakiwa kuuisha au kuupdate sehemu unapoishi ili uweze kupangiwa kulingana na ukaribu. Vile vile walioitwa kwenye usaili wanatakiwa waje na vyeti halisi vya taaluma, cheti cha kuzaliwa pamoja na kitambulisho halisi kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyotumika ni pamoja na NIDA, kitambulisho cha makazi, kitambulisho cha mpiga kura, hati ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho, yani kitambulisho chochote ambacho kinaweza kukutambulisha wewe. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini hiyo tarehe 31. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili tuendelee sambamba katika updates zinazokuja. Shout out until next time. Hapa ni Mdope Ujuzi.